J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. NBC Premier League mchezo wao wa kwanza amecheza, wamepata bao moja la penalty, Saido Ntibazonkiza akiwapigia mkwaju wa penalty, madhambi ambayo alikuwa amefanyiwa Kibu Dennis. Kwako wewe Simba unaionaje kwenye kurejea ikiwa na maingizo mapya mengi sana? Jana tumeona amecheza Freddy Kublan, lakini pia amecheza jana Pa Omar Jobe, ambao ni maingizo mapya sasa tunayapima kupitia ligi kuu ngumu ya NBC Premier League.
Yeah, nafikiri wanasimba kwa hivi sasa wengi hawapendi kupata komenti za ukweli kutoka kwa mchambuzi yoyote ule Tanzania pindi ambapo atakapoanza kuizungumzia timu yao. Ni moja kati ya timu kubwa nchini Tanzania, lakini ni timu ambayo bado imeshindwa kujipambanua namna gani ambavyo inatakiwa iwe. Yes, ni timu nzuri. Ni timu nzuri kulingana na namna ambavyo ligi yetu ilivyo. Kina Jobe, kina Babacar Sarr na wengine ambao wameingia bado ni wachezaji ambao wazuri kuwatazama namna ambavyo wanavyocheza, lakini nao kuwahukumu bado inaonekana ni changamoto. Ndio yale ambayo tulikuwa tunasema kwamba dirisha dogo, umesema timu yako ina mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la central defender, kwenye eneo la goalkeeper, unakwenda kumchukua nani aje asawazishe yale makosa ambayo mmeyaona kwenye robo msimu, si ndio? Maana yake hili si dirisha dogo ambalo limekwisha malizika. Maana yake unakwenda kumchukua mchezaji wa performance au akupatia matokeo bora ya mwendelezo. Ndicho ambacho changamoto kwa wekundu wa Msimbazi Simba, si ndio? Simba ukiitazama Benchika anajuta kwanza kuja Simba kulingana na ambavyo quality ya wachezaji wa Simba ni mbovu. Yaani tuzungumze ule ukweli. Kuna mtu mwingine anasema wachezaji hawajitumi, hakuna. Unaweza ukajituma, si ndio? Kama hauna daraja la juu, hauna quality, utafanya madhambi tu, si ndio? Utapigika. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nakuthibitishia kama Simba ingekuwa ni bora zaidi, si wadharau Mashujaa. Lakini Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo bado ina akili za kichampionship. Umeelewa vizuri? Yaani ni timu ambayo ukiangalia usajili wake ambao umeufanya, si ndio? Ni wa kawaida sana. Abdulrahman Musa mara mwisho kuwaka ilikuwa lini? Muda mrefu tangu amekuwa top scorer na Happy Goli Msuva. Si ndio? Abdulrahman Musa, si ndio? Lini kawaka tena? Hakuna. Sawa, Laurent Lusaje ni mchezaji mzuri, lakini ana homa za vipindi. Yaani anaweza kafunga goli 7 mfululizo, akitoka hapo kapotea, ambao ametoka nyuma na mzidi yupo hapo hapo.
Kwa jana Simba itakuwa ipate goli nyingi.
Yaani kwa namna ambavyo ninavyoona mimi Simba kama yani Simba yenyewe yani kweli ya kujipambanua. Mashujaa kwa kufuata 4. Yaani kawaida, kwa sababu nakuja kuona kuna vitu ambavyo mchezaji, yani kuna vitu ambavyo mchezaji unaona kabisa kwamba yes, una drive, una dribble mpira au unafanya trapping za mpira, si ndio? Sio kila mpira wa kupiga cross unapiga cross. Si ndio? Maana yake cross maana yake unapiga una uhakika na inakoelekea. Sio, umeelewa vizuri? Kiuhalisia mimi niwaambie tu wana Simba, maana nikazungumza siku moja kwenu J&R Mtita kwamba sasa hivi wana Simba ni mapema kusema Benchika tunaomba ubingwa. She Simba mbovu, asikwambie mtu. Simba mbovu. Subiri utakuja kuona hapa. So na mechi na Azam kesho kutwa hapa. Subiri utakuja kuona watu wanavyoshughulishwa kwenye maeneo. Kwa nini? Yaani quality. Quality na madaraja.
Kwa quality ya Simba na Azam tunaweza kusema ya Azam ipo juu sana.
Azam yuko juu. Na ndio maana tutakuja kuona tangu Azam imeanza kujipambanua misimu miwili hapa, Simba hajapata matokeo chanya kwa Azam FC. Si kwenye ngao, sio kwenye FA. Wewe mwenyewe shuhuda. Wakati watu wanaamini kabisa kwamba Simba inakuja kujipambanua na mechi na Azam, si ndio kulingana na ubora wake, Mtwara inakufa. Lakini tazama magoli ambayo yalikuwa yanafungwa ya kawaida. Sio, umeelewa vizuri? Ni kukosa tu misingi ya kinidhamu kimpira basi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mimi ninachokiona, naona kabisa kwamba msimu huu hakuna haja ya kumlaumu yule kocha, wamwache. Umeona? Wamwache atulie.
Okay. Lakini ili kikosi akisuke, kwa mimi ninavyotazama ni kwamba lazima waende sokoni. Sawa, Benchikha inabidi apate wachezaji wenye level yake. Ametoka kwenye timu ambayo, si ndio? Bwana mimi namtaka Mayele analetwa. Mimi namtaka fulani anakuja. Simba ubavu hawana. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana nimezungumza, unakwenda kumsajili Babacar Sarr. Alikotoka ni regular player. Si ndio? Yes, ni mchezaji mzuri ukimwona anavyocheza. Je, ni bora? Akakupatia kitu. Simba mpaka leo ukitaka ufahamu kwamba kuna changamoto hata ya scouting kulingana na falsafa yao, mpaka leo anahangaika namba 6 hajapatikana. Namba 6. Huwezi ukawa namba 6 yuko very slow kama Babacar Sarr. Ni kosa. Ukikutana na timu ambayo inakuja na kuja 1v1 ni changamoto. Kwa wachezaji ambao wamewasajili Simba ni wachezaji wa kuwasikilizia kama ngano waumuke kwenye joto kwanza. Tuwasikilizie, lakini bado nazidi kuzungumza kwamba Simba ni mbovu. Simba ni mbovu.
Sawa sawa. Kwa nini sasa kifanyike katika maboresho unavyoona wewe? Maana unasema dirisha kubwa ndio sehemu ambapo timu zinatakiwa kujijenga zaidi. Kwa Benchikha huyu huyu ambaye unamuona.
Kwa Simba hata kama nikisema nini kiboreke, Simba sawa na donda ndugu ambalo haliponi. Umeelewa vizuri?
Unastaajabisha mashabiki wa Simba.
Nakwambia hivyo kwa maana gani? Ukiangalia leo hii wana Simba, mwana Simba halisi. Mikataba yote ambayo Simba wameingia nayo na kuambia wanachama wao, hatutaki tuwape brand majina ya makampuni yao, si ndio? Wewe na kuingia akilini kufanya usajili ambao ueleweki. Wachezaji wangapi ambao Simba wamehusika nao afu Simba imesema hawapo kwenye mipango yao, afu anafanya makubwa kwa timu nyingine. Na Simba wenyewe mashahidi. Alianza Victor Adebayo, si ndio? Simba alihusika naye, hola. Wakasema yupo ni mipango yetu, wakafeli hela. Si ndio? Akaja Stephane Aziz Ki, wakasema huyu hayupo kwenye mpango wetu, yuko Young Africans, finally Confederation, na akachukua ubingwa. Wamefeli. Alihusika na kiungo mmoja kutoka Mali, somebody kiungo kutoka Mali. Nakumbuka hicho kitu, wakati mkaza kaenda sehemu nyingine. Simba ilihusika na Lobi Cesar Manzoki, si ndio? Wakafeli. Simba ilihusika na nani mwingine? Bobosi. Mnamkumbuka? Kiungo wa kawaida kabisa ambaye kwenye Vipers alikuwa na quality nzuri sana. Wakafeli, akasema hayupo kwenye quality yetu sisi, hayupo kwenye mpango wetu. Si ndio? Maana leo ukichukua wachezaji wote ambao Simba ilikuwa inahusika nao iliyofeli, si ndio? Haya, wale si mmesema hawana maana, mmewaleta kina nani? Hakuna. Si ndio? Na leo mpaka inaendelea kunyenyekea wachezaji ambao Yesu alikuwaga wazuri lakini sasa hivi sio wazuri, hawa kina Chama.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.